Party leader wetu na president wa sita wa Jamhuri ya Kenya Rigathi Gachagua. Mama Ann ambaye ametuita hapa, tunaleta pongezi. Congratulations to you on your graduation. Mimi nataka kusema hivi Ann, na nieleze watu wote, ni kweli masomo ni muhimu na tunataka watoto wetu wasome, but in as much as we want educated children, tuombe Mungu atupatie more of wisdom na pia kutosheka. Tunaye president ambaye ni daktari, a whole doctor, anaitwa Dr. William Ruto. Yeye ameharibu hii nchi, economy ya Kenya imeharibika. Leo, Mr. President, I want to remind you of the Constitution of Kenya. Chapter 1 states that the sovereign power belongs to the people. Umesema ati ya kwamba mnataka kugeuza katiba without consulting the people. Mr. President, we know what you are trying. Unataka kuongeza limit yako ya service to 7 years. We are telling you this as Kenyans. Tukiwa hapa kwa Ma people, wewe wakati wako umebaki ni siku 363. 363 days, President Ruto, you be home to Sugoi. Wa pili, wewe Junet Mohamed, unaongea na chakula kwa mdomo. It is bad manners to speak with food in the mouth. Unakula pesa ya umma wewe. Umepewa pesa ya SHA. Ni umekula Linda Mama. Wewe hiyo pesa ndio unaongea uko na mzaha. We want to tell you, you are suffering from selective amnesia. When Raila was working with President Moi, alirealize anabeba ujinga, akatoka na NDP yake akaenda akaungana na Kibaki. Wewe unakaa pale mnabeba ujinga na President Ruto, mna bado mnakaa hapo, lakini tunajua kwa nini. Juu you don't have the mandate of the people. Watu wa Luo Nyanza walitoka huko, wamefuata Orengo, wamefuata Sifuna. Sisi tunaambia watu wa Western, watu wa Nyanza, let's come together. Come together, we send this man called William Ruto home. Finally, wewe Murkomen, wewe Murkomen, wewe Murkomen, wewe, when the gods want to destroy you, they first make you mad. You are a madman. You are a madman. Ulisoma ukasikia the issues that were highlighted by the party leader. Insecurity issues ranging from goonism, political assassinations. This country we are suffering. Lakini wewe tu unaandika mambo ya ujinga. Wakati wako wa kwenda nyumbani pia umekaribia. Asante.
Ukiangalia mtu mwenye anaendesha hii Kenya ni Rigathi Gachagua. Akiongea tu watu wanaanza kutetemeka. Jana aliongea 1 hour, watu wote wakakusanywa, wabunge 50, endeni mkamjibu. Minister anaandika usiku, PS anaandika saa 8 usiku, watu wengi wanaandika. Ile swali tunauliza William Ruto, kwa hiyo maneno yote Rigathi Gachagua amesema, alisema maneno 46 na 9. Badala ya kusema yeye ni mweusi, yeye ni mweupe, yeye ni mfupi, yeye ni mrefu, tuambie kwa hiyo maneno 46 ni gani alidanganya? Wewe mtu unaitwa Murkomen, iko mambo ilisemwa ya security. Na wewe mtu unaitwa Murkomen, mimi nimeshakwambia siku nyingi sana, wachana kujibizana na Rigathi Gachagua. Huyo ako mbali sana. Hata William Ruto anamuogopa sana. Tafuta watu ya rika yako. Na hata sio mimi, kiongozi yako ambaye alikupatia kazi, nilimwangalia kwa macho, nikamwambia wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini si nilimwambia? Sasa kama niliambia kiongozi yake Murkomen ni nani? Si ni mtu tu, mtu tu yani mtu tu ya mtu tu ya mtu nitaachia huyo mtu angangane naye ni Konana. Konana usiku ingine Murkomen akiongea, wewe unajibizana na yeye. Nimesikia hiyo kizungu naongea kizungu sawa sawa. Ajibiwe asijibiwe. Wacha tumpatie Konana. Si Konana atawezana na yeye. Ndiye na yeye Rigathi Gachagua aweze kufocus kazi ya kufukuza William Ruto. Wewe William Ruto, leo mimi nimekuona ati unatuambia maneno ya 2060. Sasa wewe ndugu yangu, imekuwa jioni, imekuwa usiku. Ile kitu saa hii tunataka kusikia ni baada ya siku 364 umefika Sugoi. Hakuna kitu kingine saa hii tunapiga hesabu yake. Sasa ukituambia maneno ya 2060 wewe hautakuwa. Wewe hata huwezi tuambia maneno ya 2028 hautakuwa. Wewe utakuwa raia wa Jamhuri ya Kenya. So ni wewe ni uende nyumbani na unajua Your Excellency nimeambiwa ati tusirudi kuambia William Ruto tunamrudisha Sugoi. Iko mtu ameniandikia hapo message akaniambia, na ni mtu ya Sugoi. Akaniambia na nyinyi inakuwaje mmeshika mwizi Nairobi, baada mweke jela mnarudisha Sugoi. Sasa wanasema huyo William Ruto awekwe jela, awekwe jela asiwekwe jela.
Nimesikia Kasongo amesikia Riggy G yako Kajiado. Ameitisha TV anaangalia Kajiado.
Sasa mimi nataka kujua kama uko na fimbo, na sababu kamera yake iko pale, uchukue fimbo na kidole to point pale mpaka hiyo chai anakunywa itaste mwarobaini. Mwambie wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe Kasongo, tunakupeleka nyumbani 2027. Pointi yangu ni moja na ya mwisho. Leo umeona Kasongo akienda kuzindua ati Beyond 2030. Lakini hiyo sio ile alikuwa anataka kuzindua. Alikuwa anazindua kubadilisha katiba. Na leo amesema anataka kubadilisha katiba. Leo tunamwambia tukiwa Kajiado, katiba hatutabadilisha. Ile kitu tunabadilisha ni wewe William Ruto. Hatutabadilisha Vision 2030. Ile tutabadilisha ni wewe Kasongo. Sababu kabla tufike Vision 2030, tunataka kufika Vision 2027. Na si 2027 kumpeleka nyumbani? Tunampeleka nyumbani. Hatubadilishi Rigathi Gachagua. Yule tunabadilisha ni wewe Kasongo, na utakwenda nyumbani. Na tunasema tukiwa Kipeto kwa Wamasai Kajiado, wewe ni one term.
Harambee. Sasa congratulations Ann kwa your graduation. Tumefurahia sana msichana kama wewe kusoma akapita mpaka vile umepita. Mimi ningependa tu kuongelesha huyu jamaa anaitwa Junet. Junet, wewe unasema ya kwamba hutafanya kazi na Rigathi Gachagua, hamwezi fanya kazi na sisi. Nyinyi ni kama wale watu walikuwa wameshika ng'ombe, lakini ng'ombe kule nyuma akatolewa akaenda, ile mkanda mlikuwa mmeshika ikafungiwa kwa mti. Bado mnafikiria kuna kitu mmeshika huko, lakini ng'ombe ashaenda. Nataka nyinyi mgeuke kule nyuma muone ng'ombe alishaenda na wengine. Sasa nyinyi mmeshika kamba peke yake, hakuna ng'ombe hapo. Na kwa hivyo sasa hiyo kamba yenu mnaringa nayo, na hiyo ni shell imeisha. ODM imeisha. Ile UDA watu wanahama kila siku. Wabunge jana wamehama, magavana wanahama. Ile ODA imebomoka, imebomoka, imebomoka. Harambee!
Niko na huyu mrembo mama county wa Kirinyaga anaitwa Jerry Maina. Huyu hajachukuliwa. Vijana mko? Mtanipatia ng'ombe niwachie nyinyi msichana? Wangapi vijana mko tayari? Mimi nataka ng'ombe nimwachie hii msichana. Haya, Jerry Maina, mheshimiwa Kirinyaga.
Harambee! Mwanzo mimi nimpongeze dada yangu Ann. Manake tunasema kwa jamii, ukielimisha msichana ama mtoto wa kike umesaidia jamii kujifadhili kimaisha. Mimi nataka niseme tu mambo mawili. La kwanza, kama hivi leo sasa ukiokoka na unataka kwenda mbinguni, hauwezi kumfuata shetani. Kwa hivyo Junet Mohamed, Gladys Wanga na wale ambao wako mrengo wa Tutam, nyinyi ni kama kumfuata shetani. Sisi hatutaki kufanya kazi na nyinyi. Rigathi Gachagua hana haja kufanya kazi na nyinyi. Maanake yeye ni truthful man, yeye anataka aongoze wa Kenya, wakomboe hii nchi yetu, tuende tupeleke Kasongo nyumbani. La pili, nimemsikia rais leo akisema ya kwamba anataka kubadilisha katiba. Yaani eti we need a new constitution. Nikuambie ya kwamba wewe William Samoei Ruto, tunajua hata hii katiba ambayo tuko nayo haukuisupport. Ulizunguka Kenya nzima ukipinga hii constitution ambayo tuko nayo, na ndio maana kama rais hauwezi kuiheshimu. Na nikwambie, manake mimi ni wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya, we will not allow you to govern Kenya extra constitutional. Kama sisi tutahitaji kubadilisha katiba, Wakenya wenyewe watasema sio wewe, manake wewe ni mwizi, ni muongo na pia umeua vijana wetu.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.